Nami namshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema.
Ongea kwa sauti basi.
Nami namshukuru Mungu siku ya Jumapili baba
Eh. Huyu anayeongea.
aliposema kwamba tuandike mahitaji, nilikuwa na changamoto, yani kama kuja kwenye ibada nilikuwa najivuta tu kwa kujilazimisha. Moyo mwingine unakata tamaa, najiuliza kuna nini hapa, mbona kwenye ibada yani kama vile najilazimisha tu. Wakati mwingine mama ananiambia twende ibadani, wakati mwingine ananiambia hamna, mimi leo siendi ibadani. Na sababu gani? Nikamwambia sina sababu yoyote. Lakini namshukuru Mungu, pale nyumbani kwetu kulikuwa na tambiko ambapo tulikuwa tumeweka majina yetu yote.
Eh.
Nikasema sasa kama ndo hili nataka nilipeleke mbele za Mungu ili nikatenganishwe na ukoo wangu wote. Nilikuja hapa Jumapili, baba alipoanza kuombea baada ya ibada, namshukuru Mungu kwa sababu sasa hivi nakuwa na shauku ya kuja kanisani kwenye ibada.
Amina.
Na pia kuna siku ilikuwa siku ya Alhamisi, wakati baba kuna wengine alisema kwamba wamenyofolewa nywele wiki hiyo, na mimi pia aliomba, nilipatwa nguvu fulani. Nilipotoka hapa kufika nyumbani, mwili wangu ukaishiwa nguvu, nikajiuliza ni nini. Baada ya usiku nimelala, nikajikuta baba amesimama madhabahuni hapa, alafu nikawa nimesimama pale hivi, akaniita jina langu, na aliniita jina langu akaniita la baba yangu. Nikajiuliza, huyu amejuaje jina la babangu? Akaniita na akasema kwamba kuanzia leo Sabina, nayafuta matatizo yako yote, na kuanzia leo ni mwisho. Baada ya hapo nikavikwa nguvu kama ganzi kuanzia utosini hadi unyayo wa mguu wangu. Nikachukua kiti kwamba nijifunike nikinge ile nguvu, afu nikaanza kulia, jamani mnisaidie. Aliponiita ile jina, kanisa zima likanitazama mimi. Nikajiuliza kuna nini hapa? Mbona ameniita jina langu alafu la babangu, na la baba amelijuaje? Namshukuru Mungu kwa sababu ameniona na amenitendea makuu kwenye maisha yangu.
Amina.